Ni kwa wafanyabiashara katikati mwa jiji la Nairobi wamelalamikia kuvamiwa kwa biashara zao na wahalifu wanaotumia maandamano kupora maduka yao pamoja na kuharibu mali. Maafisa wa polisi walikabiliana na waandamanaji katika barabara ya Moi Avenue pamoja na barabara ya Tom Mboya. Majengo ya bunge, mahakama ya upeo, jengo la mikutano la kimataifa yani KICC, jengo la City Hall yalikuwa na ulinzi mkali. Giverson Maina na taarifa kuhusu maandamano yaliyoshuhudiwa katikati mwa jiji.
Lakini hata nini yako amekuwa akichukua, anaiona.
Ona leo tujichungie biashara zetu, kwa maana last time tuliona maathiriko. Kwanza kuna duka ya rafiki yangu niliweza contain last time ikivunjwa, so tushajua na tushagundua wale watu wanakuja kwa hii maandamano si wote ambao wamekuja kuandamana kwa amani. Kuna wengine wamekuja na nia ya kupora mali ya watu.
Tunataka kuhakikisha kwamba tutaweka ulinzi vikakazivu tuweze kutunza hii area. Si tuko hii area Imenti House, tutahakikisha kwamba hakuna ukola ama uhalifu yoyote itaendelea.
Duka yangu ikuweza kubomolewa no, lakini kwa sasa kulingana na venye kuko tunataka kusurround duka zetu hapa, ndio maana unatuona watu wenye wako na reflector hapa tunazunguka. Hao wote ni wanabiashara wenye wako na maduka hapa, ndio maana tuna surround hizi maduka, ndio maana tusiweze kuibiwa kwa hizi maduka.